Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jihimize sana katika ibada utakazokuwa unatekeleza. Zidisha sana kuwa unasali sala za usiku, zidisha sana kuwa unasali sala za usiku. Usikubali siku mbili zikakupita bila kusali sala za usiku, japo hiyo rakaa moja ya witri ina faida kubwa sana, japo hiyo rakaa moja ya witri ina faida kubwa sana, au basi ziwe rakaa mbili za shafa, inakuwa ni bora zaidi na ni muhimu na ni bora na inapendeza na anapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hata ikiwa chache unaitekeleza, lakini ukadumu nayo ni bora kuliko kutekeleza ibada nyingi wakati unazitekeleza lakini haudumu nazo. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul amal ma duwima alayhi wa in qalla, matendo mema anayopenda Allah na kuyalipa maradufu ni yale ambayo mja anadumu nayo hata kama yakiwa ni machache. Jitahidi sana usali sala ya usiku. Ametuhusia mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi sahihi, anasema Mtume, afdalu salati baada salati alfaridha salatu llail, sala bora, sala bora baada ya sala tano za faradhi. Kwa lugha nyingine, sala bora ya sunna kuliko suna zote ni sala ya sunna unayoisali usiku. Wale watu wenye mitihani, wale watu wenye matatizo, wale dada zetu wanaolilia kupata waume bora, wale dada zetu wanalilia kwamba wana mitihani kwenye maujumba yao, wale vijana ambao wanasema kazi hata wakizipata hawadumu, wale ambao wana nia ya kwenda kusoma hasa masomo ya dini sehemu za nje, labda wamejaribu kufanya maombi lakini bado hawajakubaliwa. Amkeni usiku muweze kusali sala za usiku, mlilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ya usiku ina faida iliyokuwa kubwa sana, na kama utaamka usiku, jitahidi uweze kusali kwenye usiku wa tatu wa mwisho, usiku wa saa 8, saa 9, saa 10. Zingatia sana hizo saa 3, muda wote utaamka hapo ni bora kuliko kuamka kabla ya muda huo, na usali yale ambayo unaweza kusali kwa ajili ya Mola wako. Sala ya usiku ina faida nyingi sana kuliko suna unayoitekeleza mchana. Sala ya usiku ina faida kubwa kwenye uchamungu wako, wakati mwingine zaidi hata ya sala ya faradhi unayotekeleza kunako mchana. Wametuhusia masalafu saleh wakatuonyesha kwamba inna salata almaktuba nidauha bisauti albashar, hakika sala miongoni mwa sala tano ambazo ni za faradhi, anayetuita tuje kusali ni Bilal, anayetuita tuje msikitini kusali ni Bilali, ni mwanadamu kama sisi, ndiyo anatuita, nikimaanisha kwamba anatoa adhana. Anapotoa adhana, kila mtu anajua ni wakati wa kwenda kusali. Wa amma salat thuluthi al-layli al-akhir, ama sala ambayo anasimama kusali usiku wa tatu wa mwisho, nidauha min rabbil bashar, anayetuita ni Mola wa binadamu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuchagua akakuandikia kwamba usiku wa leo utasali, nataka tuongee mimi na wewe, hata kama ulikuwa hauna programu, wallahi utajikuta tu moyo usiku unaamka unasali. Na kama Allah hakukuchagua, hata kama utakuwa umejipanga na pengine umetia munabbih, umetia alarm kwenye simu yako, na pengine ikaita na pengine ukaisikia.
Kama sisi, lakini sala ya usiku wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izza wal Jalal, anapotuita Mwenyezi Mungu anatuita akitutangazia vitu vitatu, akisema hal min sa'il fa'utiyahu, yuko miongoni mwenu mwenye maombi yake nimpe. Allah anatuita usiku huo, labda wengine wako wanafikiria kwenda kuiba kwa kuwa mvua inanyesha usiku huo, labda wengine wako wanafikiria kwenda kuanga kwa wale wachawi usiku huyo, labda kuna wengine wamelala usingizi wa fofofo hawajitambui. Allah akikupa taufiki ukajikuta uko na sali, pengine umesujudu, alafu ndo unamuita unamwadisia Allah matatizo yako. Kila mmoja na yake, kila mmoja anajua kwake anamsumbua, na ametuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa hadithi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a fiha. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mja anamsogelea na anakuwa karibu zaidi na Mola wake aliyomuumba, wa huwa sajid, pindi ambapo uko kwenye sijida unakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuhusia anasema faakthiru duaa fiha, mnapokuwa kwenye sijida zidisheni sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe kwa lugha unayoijua. Allah anajua kama hujui Kiarabu, muombe. Na Mtume akatuhusia akasema, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu wa antum muqinun, ili hali mkiwa na yaqini, mkiwa na uhakika bila shaka kwamba Mwenyezi Mungu atakujibuni. Usimuombe Mungu kwa kupima, muombe Mwenyezi Mungu ukijiamini kwamba namuomba Mola wangu na sina mola isipokuwa yeye, na yeye alisema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, na nina uhakika Mungu atanijibu, na Allah atakujibu. Allah anatangaza hal min sa'il fa'utiya, yuko mwenye maombi yake niweze kumpa. Hal min mustaghfir faaghfir la, nani anahitaji msamaha niweze kumsamehe? Ndugu yangu Muislamu, dada yangu Muislamu, acheni kutegemea dua mnazoomba baada ya sala, na hasa kwenye hizi sala za mchana ambazo wengi hazihitaji juhudi iliyokuwa kubwa, lakini ukiwa na maombi yako haswa, achana na usingizi, amka uongee na Mola wako Allah, ili Allah aone nia yako kweli unahitaji maombi, alafu mtake Allah msamaha. Kila mtu anajua ya kwake, hakuna malaika kati yetu. Yale ambayo unayajua kwamba ni makubwa, labda amekushinda atakuacha, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe aweze kukusamehe. Yeye ndiyo Ghaffar na yeye ndiyo Ghafur, yeye ndiyo msamehevu na yeye ndiyo anatoa msamaha bila mipaka. Allah anauliza na la tatu, man yad'uni fa astajib la, nani ambaye ananiomba, nani ambaye ananiita nimuitike? Labda wakati huo na wewe umeinua mikono yako unamta ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, na yeye anapiga ukelele, nani ananiomba nimuitike? Labda wakati huo kuna mtu alikufanyia dhulma katika binadamu, pengine ametumia cheo chake, pengine ametumia mali yake, pengine ametumia nguvu zake, amekuonea, amekudhulumu, na labda ametia na ujeuri na amekwambia kashtaki popote nitaitika. Amka sala ya usiku, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na umwambie Allah, ukirudia yale yale maneno, ya Rabbi, hakika mja wako fulani amenionea kwa kutumia cheo ulichompa wewe, kwa kutumia nguvu uliyompa wewe, kwa kutumia mali uliyompa wewe, na kuomba ya Allah, wewe uliahidi ya kwamba unajibu maombi ya mwenye kudhulumiwa, nioneshe maajabu yako kwake. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awatin mustajabat. Anasema Mtume, maombi ya watu watatu hayana pazia. Maombi ya watu watatu Allah anayajibu, anayapokea. Akataja wa kwanza, Mtume akasema da'watul madhlum laisa bainaha wa baina Allah hijab, Maombi ya yeyote ambaye amedhulumiwa, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni mshirikina, hata akiwa ni mwenye kutenda madhambi makubwa, ukamdhulumu akakumbuka kule juu yuko aliyoumba mbingu na ardhi, aliyotuumba, akamlilia Allah. Mtume anasema anajibu akisema, ay abdi la ansurannaka walau baada hin, mja wangu umeniita na kuahidi nitakunusuru, nitakutetea, nitakupigania hata kama itachukua muda kidogo, lakini Allah anajibu.